Haki ni fulani, lakini ile kesi inapindishwa. Mwenye hiyo ardhi mnajua kabisa ni ya fulani, lakini mmeipindisha hiyo ardhi. Hajapewa mwenye hiyo ardhi. Kwani ni kwa sababu ya pando la uharibifu lililowekwa mahali hapo, ambalo limekaa kwenye hiyo mahakama, ambalo limekaa kwenye hiyo magereza, ambalo limekaa kwenye hilo kanisa, ambalo limekaa mahali hapo. Hilo pando la uharibifu ndilo lililoharibu hatima ya mtu. Hata makanisani ni hilo hilo pando. Maneno ya uongo ndiyo yaliyopelekea mchungaji amegombana na wazee wa kanisa. Hayo maneno ya uongo, hilo pando la uharibifu ndilo lililoleta migogoro kwenye dayosisi husika, ndilo lililoleta migogoro kwenye eneo husika. Hilo pando lililopandwa kwa mkurugenzi ndilo lililopeleka afisa fulani amefukuzwa kazi, ameacha kazi kwa sababu ya pando la uharibifu fulani. Hilo pando lililopandwa mahali hapo ndilo lililosababisha huyo mwanafunzi akaacha shule. Hilo pando la uharibifu lililopandwa mahali hapo, hilo pando ndilo lililopelekea hiyo ndoa imevurugika. Hilo pando, hatima ya hiyo ndoa imeharibika. Kwa nini? Kwa sababu ya pando. Uchumba umepotea kwa sababu ya pando la uharibifu lililopandwa na mtu fulani. Elimu iliyopelekwa, elimu mbaya, mafundisho mabaya yaliyopelekwa mahali hapo ndiyo yaliyopindisha hatima ya mtu fulani. Jambo la tatu ni madhabahu. Madhabahu za kishetani. Hizi madhabahu za kishetani ndizo zilizopindisha hatima za watu wengi. Kisoma kwenye kitabu kile cha Waamuzi, ule mlango wa 6 mstari wa 11, ukianzia 11 kwenda hadi mstari wa 14, Gideon mbinguni wanamuona ni shujaa mkuu, lakini Gideon haoni ushujaa. Ukiangalia ule mstari wa 25, Mungu anamwambia Gideon, kitu kilichofanya wewe usione ushujaa ni madhabahu ya baba yako ya bahari alionayo baba yako. Madhabahu ni nini? Pengine mwingine anajiuliza. Madhabahu ni daraja au kiunganishi. Kiunganishi cha vitu vya ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili, au kiunganishi cha maisha ya ulimwengu wa roho au maisha ya ulimwengu wa Mungu wa roho na maisha ya ulimwengu wa mwili wa mwanadamu. Kwa madhabahu ni kiunganishi, na ili madhabahu ifanye kazi ina mambo kama matano au sita. Ili madhabahu ifanye kazi ina mambo matano au sita. Ili madhabahu ifanye kazi ya kupindisha hatima yako, na ili hatima yako uweze kuirudisha, unapoishughulikia hiyo madhabahu ujue ina vitu vitano au sita. Jambo la kwanza ambalo linaundwa na madhabahu ni madhabahu yenyewe. Jambo la kwanza ni madhabahu yenyewe. Kwa jambo la kwanza linalounda madhabahu ni madhabahu yenyewe. Jambo la pili ni Mungu wa madhabahu. Na tunazo madhabahu aina hizi mbili, tuna madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani. Hata upande wa Mungu lazima pawepo madhabahu ya Mungu na awepo Mungu wa madhabahu, madhabahu yoyote ile. Kwa jambo la pili lazima awepo Mungu wa hiyo madhabahu. Jambo la tatu lazima awepo kuhani wa madhabahu. Kama hivi kwenye dini yenu mnaye kuhani wa hiyo madhabahu. Shehe ndo kuhani wa hiyo madhabahu, askofu, mchungaji, mkuu wa jimbo, nani, wote ni wakuu, makuhani wa hiyo madhabahu. Upande wa madhabahu za kishetani Ni waganga na wachawi, ndio makuhani wa hizo madhabahu. Waganga wa kienyeji ndio makuhani wa madhabahu za kishetani. Jambo la nne, lazima pawepo na kafara ya madhabahu. Madhabahu ili ifanye kazi inahitaji kafara, na ili uondoe, urudishe hatima yako, lazima uwe na sadaka ambayo itaivunja ile madhabahu. Madhabahu hiyo ya kishetani. Wamepindisha hatima yako kwa sadaka ya madhabahu iliyotolewa. Madhabahu yoyote ile ina sadaka. Madhabahu ya aina yote ile ina sadaka. Hata hii madhabahu ya Radio Furaha inahitaji sadaka ili kusaidia kufanya kazi. Na ndio maana madhabahu ipo na Mungu tunaye kwenye hii madhabahu ya Radio Furaha. Hii ni madhabahu kamili. Kwa hiyo nimekwambia jambo la nne, ili madhabahu iunganike inahitaji sadaka au kafara ya madhabahu. Jambo la tano, washirika wa madhabahu. Washirika wa madhabahu, ninyi ambao mnaendaga kutambikishwa. Aidha tungesema mnaendaga kuaguliwa, mnaendaga kutazama bao, mnapoenda kuchanjwa chale kwa waganga, nyie ni washirika wa hiyo madhabahu. Hata ungekuwa na jina la kuitwa Mkristo, hata ungekuwa na jina la kuitwa mzee wa kanisa, lakini madamu wewe unashinda kwa waganga wa kienyeji, wewe ni mshirika wa shetani, ni mshirika mzuri tu. Huku kwingine unatudanganya. Lakini pia washirika wa madhabahu, mfano madhabahu ya Radio Furaha, washirika wa madhabahu ni wewe msikilizaji unayotusikiliza sasa. Wewe ni mshirika wa madhabahu ya Radio Furaha. Kanisani kwako wewe ni mshirika, wewe Mkristo unayekwenda mahali pale. Mahali popote unapokwenda kuabudu Mungu wako, wewe unakuwa ni mshirika wa hiyo madhabahu. Jambo la sita, wahudumu wa madhabahu. Wahudumu wa madhabahu, kila madhabahu lazima wawepo watu wanaoihudumia hiyo madhabahu. Kienda makanisani utawakuta wazee wa kanisa wanahudumia pale madhabahuni na watu kadha wa kadha. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu ule mlango wa 23 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7, anasema hivi: Balaamu akamwambia Balaki, angalia hawa watu. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe. Balaamu ni kuhani. Balaki anahitaji kutendewa jambo. Kwa Balaki ni mshiriki. Akamwambia uniandalie, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Hiyo ni sadaka ambayo nimekutajia kipengele cha 4 cha madhabahu. Lazima wanasema ya kwamba niandalie na ng'ombe na kondoo. Balaki akafanya hivyo. Kisoma ile mistari yote, anasema Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoka wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalo nionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu. Angalia, Mungu anakutana na Balaamu kwenye madhabahu. Hatima yako inapopindishwa imekutana na Mungu gani? Na hatima yako inaporudishwa Inahitaji ikutane na Mungu wako ambaye ndiye unayemwendea, ambaye ndiye unampelekea hayo mahitaji yako. Anasema naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu. Angalia, Balaamu anamwambia Mungu, nimetengeneza madhabahu. Kwa jambo la kwanza, madhabahu imetengenezwa. Jambo la pili, anamwambia Mungu wa hiyo madhabahu. Jambo la tatu, anamwambia nimetoa na sadaka. Huyo ni kuhani anayesema hayo mambo. Angalia mbele, anaeleza sadaka ya washirika wa hiyo madhabahu. Ndipo anasema nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Mstari wa 7, akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilanie Yakobo. Angalia, Balaki anamwambia Balaamu amlanie Yakobo. Kama ambavyo wewe wapo adui waliosimama wanawarani watoto wako wasifaulu mitihani ya form 4. Wapo waliosimama wanarani familia yako, wanarani maisha yako, wanarani ndoa yako, wanalani kazi yako, wanalani huduma yako, wanalani kazi mambo yako, wanayarani. Pana watu wamesimama. Ndipo anasema njoo unishutumie Israeli. Israeli ni wewe. Pana watu ambao wametoa kafara zao ili wewe uache kazi. Pana watu ambao wametoa kafara zao ili ndoa yako iharibike. Pana watu ambao na yawezekana wakawa ni viongozi wako, wanaweza wakawa ni Wakristo wako, wanaweza kawa ni watu unaoongoza, anaweza kawa baba yako, anaweza kawa mama yako, anaweza kawa ndugu yako, anaweza kawa mjomba wako, anaweza kawa mchumba wako, anaweza kawa shangazi yako, anaweza kawa ni mtu yeyote. Amefanya hayo ili wewe uwe kichaa, ili wewe ufe, ili wewe uangamie. Nami nasimama kwa sadaka ya damu ya Yesu leo. Kila hatima iliyopindishwa, kila ina roho zilizosimamishwa kwenye madhabahu za giza, ninatengua hizo madhabahu zote kwa jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo kwenye mitihani hiyo ya watoto hao, kwenye maisha yao, kwenye masomo yao, kila aina madhabahu zilizosimama kinyume nao, kila aina mamlaka ya kuzimu, kila aina mamlaka ya kipepo, kila aina mamlaka ya miungu kwenye ardhi hiyo, na ivunja kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mama, maisha yako yanateswa kwa sababu ya madhabahu za miungu, kwa sababu ya roho ya wivu iliyoinuka ndani ya ndugu zako, kwa sababu ya pando la uharibifu. Ninaling'oa hilo pando la uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye viwanja hivyo naling'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye ardhi hiyo naling'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo pando la uharibifu kwenye maisha ya watu hao, kwenye ukoo huo, kwenye familia hiyo, kwenye shule hiyo, hilo pando la uharibifu, pando la uharibifu la magonjwa yaliyopandwa ndani ya wanafunzi yao, yaliyopandwa ndani ya watoto wao, yaliyopandwa ndani ya vijana, kwamba vijana wasijue kweli ya Kristo, wamepandiwa wayajue mizimu. Nami navunja hiyo roho yote kwa jina la Yesu Kristo, nang'oa hilo pando kwa jina la Yesu Kristo. Mahali pale ulipo, iwe kitandani, iwe mahali popote pale, ungana nasi sasa. Ingia kung'oa hilo pando, hilo pando la uharibifu. Lakini mwambie Mungu achirie nguvu zake, achirie uwezo wako, achirie mamlaka yake ikutetee na kukupigania kila aina ya madhabahu. Kipindi cha Elia, Elia akasimama akasema, nami nasimama kwa sadaka hii. Nawe yawezekana una sadaka yote mahali pale ulipo. Yawezekana na wewe una sadaka, utaishika sadaka yako Kwa ajili ya madhabahu ya Jehova ya Radio Furaha, ili Mungu apate kupigania, ili Mungu apate kuivunja hiyo madhabahu, ili Mungu apate kuirejesha hatima yako ambayo imepindishwa na ndugu zako. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa, hatima yangu iliyopindishwa siku ya leo ninakuita nikiwa kwenye shimo la uharibifu, ninakuita nikiwa kwenye uyatima, ninakuita nikiwa kwenye ujane, ninakuita nikiwa kwenye kesi, ninakuita nikiwa mahakamani, ninakuita nikiwa kwenye magereza mbalimbali, ninakuita nikiwa kwenye kifungo cha mateso. Ninakuita Bwana sawa sawa na neno lako la kitabu cha Zaburi mlango wa 50 ule mstari wa 15, umesema nikuite nawe Bwana utaniitikia. Ninakuita siku ya leo, hatima yangu imepindishwa, imepindishwa na pando la uharibifu, imepindishwa na madhabahu za giza, imepindishwa na wachawi, imepindishwa na waganga, imepindishwa na roho ya wivu. Siku ya leo Bwana ninakuita Bwana kwenye uchumi wangu, kwenye maisha yangu ninakuita Bwana Yesu, kwenye ujana wangu ninakuita mfalme amani, kwenye njia zangu ninakuita Bwana, uninyoshee hatima yangu. Ninakuita Bwana, hatima yangu iliyopindishwa ikapate kunyoshwa na nguvu zako, ikapate kunyoshwa na uwezo wako, ikapate kunyoshwa na mamlaka yako. Wewe ni Mungu, ninakuthibitisha kwa neno lako. Nami Bwana naomba unisamehe kama nilikuacha mfalme wa amani, kama nilikuacha Jehova, ninarejea kwako. Nisikilize, nisikilize. Nawezekana hatima imepindishwa kwa sababu ya makosa yako. Ninakisikia hicho kitu. Wewe ambaye unasema nataka nimpe Yesu maisha kwanza, nimpe Yesu hata kama nipo katikati ya mateso. Nataka nimpe Yesu moyo wangu, nataka nimpe Yesu nafsi yangu, nataka nimpe Mungu atawale maisha yangu. Yawezekana umeteswa na roho ya wivu, yawezekana umeteswa na mateso mbalimbali. Inua mkono wako juu pale ulipo, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu zote, nisamehe uovu wangu wote. Kuanzia leo hii ninajitoa kwako Bwana, ninakataa uovu wote, ninakataa maasi yote. Ondoa roho ya kiburi ndani yangu, ondoa roho ya ukahaba ndani yangu, ondoa roho ya uganga ndani yangu, ondoa roho ya uchawi ndani yangu. Ingia ndani yangu Bwana Yesu, ongoza maisha yangu Bwana Yesu, ingia kwenye nafsi yangu. Kuanzia leo hii nitengeneze kwa upya tena, niongoze kwa neema yako, niongoze kwa huruma yako, niongoze kwa fadhili zako. Ondoa moyo wa kiburi, ondoa moyo wa jiwe, weka moyo wa nyama ndani yangu, niumbie moyo mpya, nifinyange kwa upya. Bwana Yesu, niko tayari kutumika kwako kuanzia leo. Kwa namna yoyote nitaishi kwako, nitakaa kwako. Niongoze, nisamee uovu wangu wote, samehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Kuanzia leo hii ninarejea kwako, nipokee Bwana Yesu, kaa ndani yangu nami ndani yako siku zangu zote za maisha yangu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ntai Bwana Yesu, ninamleta mama huyu na baba huyu mikononi mwako, aliyekuwa amepindishwa haki yake, aliyekuwa amepindishwa hatima yake kwa sababu ya pando la uharibifu na roho ya wivu iliyokuwa imeinuka kazini kwake. Amefukuzwa kazini kwa sababu ya roho ya wivu. Ninasimamisha damu ya Yesu Kristo, ninaagiza farasi wa moto, natuma malaika na nguvu zako, naachilia uweza wako na mamlaka yako Bwana, naachilia mkono wako juu ya uharibifu wote ulioinuka na juu ya pando lote lililopandwa kwenye maisha ya watu hao, kwenye familia ya watu hao. Huyu binti ambaye amevurugiwa kazi yake, huyu mtu ambaye adui ameinuka kwenye maisha yake, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninaachilia Nguvu zako, uweza na mamlaka zako Bwana. Hao nyoka waliopandwa mahali hapo, ninang'oa hilo pando kwa jina la Yesu Kristo. Pando la presha, pando la kansa, pando la magonjwa, pando la mauti kwenye hiyo familia, hilo pando la kila mwezi, hilo pando lililopandwa kwenye nyakati, hilo pando lililopandwa kwenye huo mlango, hilo pando lililopandwa kwenye hiyo madhabahu, naling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nasimamisha nguvu zako, uweza na mamlaka zako. Ninauita moto wako Bwana ukashuke sasa, ukateketeze kama ule moto ulioshuka kipindi cha Elia. Baba, ninakusihi mfalme wa amani, upate kujulikana katikati ya watu wako Bwana. Ninaitoa sadaka hii mikononi mwako, sadaka ya damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wa watu wako Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliyesema ya kwamba tukuite wakati wa mateso, tunakuita wakati wa taifa ile Bwana, tunapita wakati wa korona uwe Bwana, tunakuita Bwana, hili pando la korona likang'olewe tena, likang'olewe tena, likateketezwe kwa moto. Pando la rushwa, pando la uharibifu, kila aina ya madhabahu iliyoinuka mahali popote pale, madhabahu ya baraki, madhabahu ya baraki iliyoinuka, ninaisitisha sasa, ninaivuruga sasa, ninafuta sadaka zake zote, kafara za kipepo zote, kafara za wachawi zote, kafara za mizimu zote, kafara za miungu zote zilizoachiliwa kwenye eneo husika hilo, kwenye ukoo, kwenye hiyo familia, hizo kafara zinazopindisha hatima ya watoto hawa, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kuferi kwa watoto, kwa wanafunzi hawa, wanafunzi wa kidato cha nne wanaoanza mitihani yao kesho, kila aina ya madhabahu iliyoandaliwa kwa ajili ya kuvuruga masomo yao, watoto waliokuwa wamenenewa magonjwa kwao, ninawaleta mikononi mwako. Nawaleta kina Ayubu Omari na watoto wote wakina Tumaini, wakina Frida, wakina Hasani, ninawaleta mikononi mwako Bwana. Madhabahu zote za giza zilizosimama na kuleta kuvuruga ndoto zao na kuleta kuferisha kwao, kwa damu ya Yesu Kristo nafuta kafara zao, na wavunja na waondosha hao makuhani wa kipepo kwa jina la Yesu Kristo, nao washirika wa kipepo na wateketeza kwa moto. Navunja hiyo madhabahu ya kipepo kuanzia sasa. Naachilia moto, naachilia moto kwenye hiyo shule. Roho ya uchawi, roho ya uganga iliyomwagwa kwenye hiyo shule naifuta kwa damu ya Yesu Kristo, naifuta kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo, naifuta kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Kila aina kafara zilizoachiliwa nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia damu ya Kalvari ikaleta ukombozi kwenye familia hiyo, ikaleta uzima. Damu ya Yesu Kristo, ilo giza, pando la giza lililoachiliwa kwenye shule naliteketeza kwa moto sasa. Naachilia nuru ya Kristo ikangaze mahali hapo. Ninakuita Bwana Yesu kwenye hilo duka, kwenye hiyo biashara ya mtu huyo, kwa wafanya biashara wote, kwa wafanya biashara wote, kila aina ya madhabahu ya giza iliyosimama kinyume nao, kila aina ya madhabahu ya giza iliyoinuka kwenye hilo soko, na iteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Nasimika uchumi imara kwa damu ya Yesu Kristo, nainua uchumi wa damu ya Yesu Kristo, nakomboa eneo hilo, nakomboa ardhi hiyo, nakomboa mazingira hayo kwa damu ya Yesu Kristo, na ukomboa ufadhili wa mahali hapo. Damu ya Yesu Kristo ikadhihirike mahali hapo kwa jina la Yesu Kristo. Ntai naachilia uzima na afya mahali hapo. Ninatamka nguvu zako, natamka uwezo wako na mamlaka yako Bwana, kajidhihirishe, kasimame mwenyewe Mungu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu ya Radio Furaha, kwenye madhabahu ya Dayosisi ya Iringa, kwenye madhabahu ya makanisa yote, kwenye madhabahu zote na mimina damu ya Yesu Kristo, kwenye mikutano yote, kwenye semina ya mana, naachilia damu ya Yesu Kristo. Kila ina madhabahu ya giza iliyosimama mahali hapo naivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia moto na damu ya Yesu Kristo. Kila ina majoka yaliyotumwa mahali hapo na yateketeza kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, ninaachilia nguvu zako, uweza, mamlaka zako. Bwana Yesu, ninamimina moto na damu yako Yesu Kristo kwenye hilo eneo, kwenye hiyo ardhi, kwenye mazingira hayo. Naachilia mkono wako na nguvu zako, weza na mamlaka zako Bwana, ukajidhihirishe tena katikati ya ibada zote. Na mimina damu ya Yesu Kristo kwenye majimbo, kwenye dayosisi, kwenye sharika, kwenye kila mitaa, kwenye kila madhehebu ambayo Bwana wewe unatajwa, ukapate kudhihirika sasa. Madhabahu za kichawi zikavunjike sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hatima za watu nazirudisha, hatima na uchumi wao narudisha kwao kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya hatima iliyokuwa imepindishwa, hatima ya ndoa, hatima ya kuolewa, hatima ya kuoa, hatima ya uzao, hatima huyo mama ambaye yuko reba sasa, naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia nguvu zako uweza na mamlaka zako e Bwana. Natamka roho ya uzima ndani yao, natamka roho ya afya ndani yao, natamka roho ya uponyaji ndani yao, natamka nguvu mpya ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, natamka baraka kwa watoto wanafunzi hao, kwa wanafunzi wote wa kidato cha nne, kwa shule zote mahali popote pale wanaoendelea kujiandaa Bwana, nakataa roho ya magonjwa, nakataa roho ya mauti kwao, nakataa roho ya kichaa, nakataa roho ya kila aina ya uharibifu, naikataa, naikataa, naikataa. Natamka baraka kwao, natamka kufaulu kwao, natamka nuru kwao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, asante kwa neema hii, achilia uzima kwa watoto wako hai Bwana, achilia neema na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nainua sadaka ya mtu huyu ambaye ameishika sadaka sasa, ameishika kwa ajili ya kutolea wewe Mungu, itazame kwenye madhabahu yako e Bwana. Anayetaka kuitoa hiyo sadaka, kaibariki sadaka yake Bwana, ikalete majibu sadaka hiyo anayotaka kuitoa Bwana, na ibariki kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba Bwana ukamjibu sasa na haja yake e Bwana. Yupo anayetoa sadaka yake kwa ajili ya magonjwa, naomba ukamwondolee hayo magonjwa. Yupo ambaye anatoa sadaka kwa ajili ya ulevi wa mume wake, kwa ajili ya ulevi wa watoto wake, kwa ajili ya uvutaji bangi, hiyo roho ya mateso iliyokaa ndani yao, hiyo roho iliyopandwa ndani yao, roho ya uharibifu ikaondolewe sasa kupitia sadaka hiyo, na ipatanisha na sadaka ya damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako na fadhili zako, ninaliinua jina lako na kuliweka mkononi mwako, huo uvimbe ukayeyuke na huo ugonjwa ukaachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kupokea simu chache tena ili tuweze kuona neema.